Kwenye chanzo cha mto Ruaha katika bonde la Ihefu kule Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa, kamwambie jirani yako na wewe mwenyewe, hakikisheni kuna matumizi endelevu ya mto huo pamoja na mito mingine katika nchi. Ninafahamu hata baadhi ya viongozi nao wanahusika. Hawa ni viongozi wanaotoa mfano mbaya. Wana makundi makubwa ya mifugo ndani ya eneo la hifadhi ya Ihefu. Wengine ni wawekezaji wakubwa, wana mashamba makubwa ya mpunga na wanaelekeza maji kwenye mashamba yao kiholela bila utaratibu wa kuyarudisha mtoni. Sasa kwenye hili napenda nitoe maelekezo kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, tena ni mpya kaapa juzi, Waziri wa Maji, Waziri wa Kilimo, yupo waziri wa kilimo, lakini pia waziri wa mifugo na uvuvi, we uko hapa, waziri wa maliasili na utalii, muende katika maeneo haya mara moja baada ya kikao hiki cha Bunge, mkafanye tathmini ya uharibifu wa mazingira na mniletee taarifa pamoja na hatua mlizochukua. Na niwaombe sana kamati yetu ya Bunge mlisimamie hili. Hili ni jambo muhimu sana lenye maslahi mapana kwa taifa letu. Mimi siko tayari kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siko tayari kuona tunakamilisha ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere halafu baadaye maji hayapatikani kutokana na uharibifu unaofanyika katika vyanzo vyote vya mto Rufiji. Kazi ya kuhifadhi mazingira ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, misitu, upandaji miti, kupendezesha miji yetu na kufanya usafi katika maeneo ya makazi yetu, masoko, sehemu za biashara, viwandani na kwenye taasisi mbalimbali za serikali kama shule na taasisi zisizo za kiserikali, ni lazima kuanzia sasa ziwe za kudumu. Aidha, serikali inamtaka kila kiongozi, awe ni kiongozi wa mtaa, kiongozi wa kijiji, halmashauri za miji na majiji, serikali inawataka wasimamie utekelezaji wa maagizo haya na itakuwa ni kipimo cha uwezo wao wa kiuongozi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, binafsi leo hii tukiwa katika siku muhimu sana ya uzinduzi wa sera yetu ya mazingira ya mwaka 2021. Kama waliotangulia hapo awali walivyosema, tulikuwa na sera ya awali ya mwaka 1997 ambayo sera hiyo ilipata mafanikio makubwa kutekeleza masuala mbalimbali ya kimazingira, ambayo ilizalisha sheria namba 20 ya mwaka 2004 na kanuni zake. Sasa kwa vile kuona kuna uhitaji kwamba kulikuwa na matamko mbalimbali ya kimataifa yalikuwa hayajumuisha mabadiliko ya kiuchumi na matakwa mbalimbali ya kimazingira, ilitusababisha tuanze mchakato wa uundaaji wa sera mpya ya mazingira. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa uongozi wako. Chini ya utawala wako sasa, katika nafasi hii ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeweza kupata sera ya taifa ya mazingira mwaka 2021.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi ya sera mpya ya mwaka 2021 yametokana na ongezeko la changamoto mpya za uharibifu wa mazingira zilizosababishwa na mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia. Changamoto hizo ni pamoja na uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka zinazozalishwa mijini, taka zitokanazo na matumizi ya vifaa vya umeme na kielektroniki, matumizi yasiyoendelevu ya kemikali, changamoto ya shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta, gesi na madini, mabadiliko ya tabia nchi, usimamizi wa matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa na viumbe vamizi. Hizo ndio changamoto ambazo zimeainishwa na kufanyiwa kazi katika sera ambayo utaizindua leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mchakato wa maandalizi ya sera hii ulihusisha wadau mbalimbali wakiwemo wizara za kisekta, asasi za kiraia, sekta binafsi, wawakilishi wa wakulima, wafugaji, wavuvi na wadau wa maendeleo.